Sana kwa sababu jambo hili linawagusa sana watu ambao sio tu wa kukaa mitaani, lakini watu ambao wana shughuli zao, watu ambao wameajiri watu, watu ambao wana majukumu mbalimbali ambao muda wao una thamani kubwa sana, sio tu kwao lakini kwa familia mbalimbali. Kuwepo kwao kushiriki na sisi katika jambo hili ni jambo kubwa sana, tunashukuru sana. Lakini niombe kwamba kufanya hivyo sio tumefanya tu kwa sababu ya Wasafi, lakini kwa sababu ya maisha ya Tanzania, kwa sababu lengo kubwa la hili jambo ni kuona namna gani tunaweza kuwafungulia sehemu ambazo pengine wenzetu hawazioni kimaendeleo. Sasa Wasafi kama taasisi ambayo inafuatiliwa sana, inapendwa, ina ushawishi mkubwa, inaaminika, tukasema katika Wasafi Festival ambayo tunafanya mwaka huu isiwe tu jukwaa la burudani peke yake, tunaenda mkoani kuwaburudisha tu watu na hapo tunaondoka. Hapana, lakini ikawe ni jukwaa la hata kubadilisha maisha ya Tanzania kutoka katika sehemu moja kupiga hatua kwenda sehemu nyingine. Tunaamini kabisa maendeleo au mafanikio yana siri nyuma yake, ambayo pengine sio kila mtu anayafahamu. Lakini ili uweze kupata maendeleo inahitaji kujua mianya, fursa au nyanja mbalimbali ambazo tukikutana na wadau, mashirika na taasisi, basi tunaamini kwa mkusanyiko huu, kwa mjadala utakuwa unaendelea, utawafungulia mawazo vijana wa Kitanzania, wa Tanzania kuweza kuona ni sehemu gani, ni njia gani mtu anaweza kupita zikamsaidia katika maisha, aidha kujiajiri au kuajiriwa. Basi niombe sana kwamba nchi inatutazama, na sio tu nchi, nimesema ulimwengu mzima unatutazama, kwa sababu ushawishi na nguvu tuliokuwa nayo ni kubwa sana, na tukasema tuitumie katika namna ya kuwa chanya kwelikweli, kubadilisha maisha ya Tanzania katika namna positive. Mara nyingi vijana hususan wa Tanzania kwa kukosa information, wakati mwingine wanakuwa wanaweza kutoa au wakawa na mawazo tofauti, lakini kama chombo ambacho kinaaminika kinaweza kuwafikia watu tofauti tofauti, watu wakipata information tofauti tofauti sahihi, basi tunaamini kabisa zinaweza kuwatengenezea njia ya maendeleo. Tuna kitu kinaitwa ujue mkoa wako. Sio kila mtu mkoa anaoishi anafahamu. Kutokujua mkoa wako, wakati mwingine unaweza usione fursa za kibiashara, fursa za kimaendeleo, ukashindwa kuona namna gani unaweza kupenetrate katika maisha. Lakini kwa mkusanyiko wa taasisi, makampuni na watu ambao tuko ndani, tunaamini kabisa leo hii watu hata kama walikuwa waifahamu vizuri Mtwara wataifahamu vizuri. Watu ambao walikuwa hawajui ni sehemu gani anaweza kupata mwanya wa kupata fedha atajua anapata vipi. Lakini wakati mwingine hata watu ambao pengine makubwa ambao rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kuweza kuyaona kama bwana, kumbe Mtwara kumefanyika hiki na hiki na hiki ambacho kumbe sisi inaweza kutusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo niombe sana, maiki hizi zina thamani kubwa na maneno tutakayotoa yanategemewa sana na nchi, tegemewa sana na vijana, tegemewa sana Watanzania katika kuona namna gani wanaweza kukupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kiukweli nizipongeze taasisi mbalimbali ambazo zimeshiriki leo, kwa sababu walikuwa na kila namna ya kuweza kusema kama pengine wako busy au wanafanya nini, lakini wameamua kuja kushiriki nasi na kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidika na habari hizi. Mimi nisiwe mwongeaji mkubwa sana, kwa sababu kuna watu wazito humu ndani na maneno yao yana thamani kubwa sana kwa Watanzania, ikiwemo na mimi. Nataka niwasikilize na nijifunze mawili matatu kwa nikipita kutazama fursa tofauti tofauti za kibiashara Mtwara. Shukuru Mwenyezi Mungu nimeziona mbili tatu. Nimeongea na management yangu upande wa kibiashara kuona ni namna gani tunaweza tukazitumia nafasi hizo na sisi kuweza kwenye kuwekeza. Lakini Kabla ya kumaliza, nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makubwa na mazuri ambayo kuyafanya. Kila nilipokuwa nikipita Mtwara, wanasema Mtwara sasa inaanza kwenda vizuri sana. Jamani, kweli sio kweli? Kweli kabisa. Mimi nimefika jana, nimeambiwa nyuma kidogo kwa mambo ya kusuasua, lakini tangia Mheshimiwa Rais aingie na kufungulia mianya ya wawekezaji, Mtwara inaweza kuja Mtwara, kwa sababu Mtwara sisi kama taasisi hapa sisi tuna rekodi ya kwamba ndio mkoa ambao ushawahi kujaza katika show kuliko mkoa wote. Sasa naona unapofika na kuona kwamba pengine kulikuwa kuko sawa, unaona sasa na sisi biashara yetu tutaendaje tena, wadau wetu watakuwaje? Lakini unapata taarifa kwamba kazi ya Mheshimiwa Rais anayoifanya sasa Mtwara inaanza kunyanyuka kwenda kwa kasi kubwa, kwetu ni faraja kubwa sana. Viongozi, ningependa sasa nirudishe mic, tuendelee na mjadala. Mimi nipo kusikiliza, tutachangia mawili matatu ambayo tunahisi yanaweza kuwa na tija kwa vijana wenzetu. Asanteni sana.
Bwana Chumvi, umesikia maneno hayo?
Nimesikia.
Unajua Chumvi, wengi wetu bahati mbaya sana, wengi wetu hatupendi sana takwimu.
Ndio.
Lakini kwenye takwimu ndio kwenye ushindi.
Ndio.
Namba alikuwa akichangia na kuona namna gani tunaweka mawazo ya pamoja yenye kuleta maendeleo katika taifa letu. So nikurudishie tu kipaza na taratibu nyingine inaendelea.